Katika historia kuna baadhi ya mambo ambayo yapo, mengine yamefanyiwa utafiti na mengine hayajawahi kufanyiwa utafiti kamwe katika historia ya maisha ya binadamu. Kwa sababu historia zipo, basi historia zimeendelea kudumu vizazi na vizazi. Leo wacha tufungue kurasa, tusafiri hadi huko Kigoma Ujiji. Huko Kigoma bana, kuna moja kati ya mto wa kipekee ambao watu wa Kigoma wanasema ni mto wa ajabu. Dunia ikitizama na kutafakari itasema huu mto ni mto wa kishetani. Inawezekana huu mto ama hii chemchemu ikabaki kuwa ni chemchemu ya kipekee ambayo inaifanya Kigoma kuwa ni moja kati ya sehemu ambazo zina vivutio vya kipekee na vya kustajabisha sana. Sasa leo katika makala hii ni makala ambayo haijafanyiwa utafiti, bali ni nadharia ambayo ipo na imekuwa ikisimuliwa na mashuhuda mbalimbali ambao wanapatikana huko Kigoma, ambapo chemchemu inayopatikana huko ni chemchemu ya maajabu, chemchemu ambayo ni kongwe, chemchemu ya muda mrefu sana inayopatikana katika eneo linaloitwa Rutale huko Kigoma. Pia unaweza ukaita chemchemu ya Rutale. Hivyo unaruhusiwa kupinga ama unaruhusiwa kuongeza ama unaruhusiwa kuniambia penye mapungufu katika makala yetu ya leo kuhusu hichi kivutio cha kipekee ambacho watu wanasema ni chemchemu ya kishetani. Sasa hii Rutale ni jina la chemchemu inayopatikana huko mkoani Kigoma, ambayo ipo katika manispaa ya Kigoma Ujiji, kata ya Kipampa, eneo linaloitwa Rutale ambalo lipo karibu sana na ziwa Tanganyika, mwambao wa Ujiji, ambapo hili jina Rutale inasemekana limetokana na mkazi mmoja aliyekuwa akiishi mahala hapo miaka mingi sana iliyopita. Watu wa Kigoma walikuwa wakienda kuchota maji katika chemchemu hii, walikuwa wakisema tunaenda kuchota maji kule kwa Rutale. Ndiyo maana sehemu hii ikaweza kuwa maarufu na baadaye jina la Rutale likaja kufahamika kama chemchemu hiyo ni chemchemu ya Rutale. Maji yake ni mazuri sana kwa kunywa, ni maji ambayo yana ubaridi wa asili kama maji ya kule katika maporomoko ya mlima Morogoro. Ni maji ambayo yana utulivu, ni maji ambayo ukinywa katika koo yatakuachia ladha ya kipekee ambayo kesho na kesho kutwa ni lazima utayakumbuka na utahitaji tena kuyanywa. Sifa ya kipekee ya mto huu, hata mvua inyeshe namna gani, maji yake hayajawahi kuchafuka abadan. Chemchemu hii haijawahi kukauka tangu ilipoweza kuumbwa. Ni chemchemu ambayo inatiririsha maji yake kuelekea ziwa Tanganyika, ambapo pembezoni mwa mfereji kumelimwa nyanya na mazao mengine mbalimbali ambayo yanastawi sana. Na unaambiwa ukilima nyanya pembezoni mwa mto huo na ukawa unamwagilia kupitia maji hayo, basi nyanya zako ni lazima zitastawi vizuri kuliko kawaida. Sasa barabara ya Rutale inatokea kwenye barabara kuu ya Kigoma Ujiji, sehemu inayoitwa Bimala. Inasemekana mnamo miaka ya 1950 eneo hili lilikuwa linaaminika kuwepo na moja kati ya joka kubwa sana ambalo lina pete ya dhahabu katika mkia wake. Nyoka huyu alikuwa akifanya safari zake baina ya Rutale na pori la uwanja wa Lake Tanganyika enzi hizo. Inamaanisha huyu nyoka alikuwa akisafiri kutoka eneo hilo la Rutale na kuvuka barabara ya Kigoma Ujiji, sehemu inayoitwa Mnarani, kwenye kona ambayo ukichomoza na gari ndiyo kona inayokufanya uanze kuiona Kigoma Ujiji. Hii ndiyo sehemu nyoka huyu alikuwa akivuka, na hii ndiyo sehemu iliyokuwa ikiongoza kuwa na matukio ya ajabu sana, matukio ya ajali za barabarani. Mara kwa mara magari yalikuwa yanapinduka, mara kwa mara magari yalikuwa yanagonga watu. Inasemekana ajali hizi zilikuwa zikisababishwa na huyu nyoka wakati akivuka katika eneo hilo. Unaambiwa akikukuta ama ukikutana naye tu ni lazima upate ajali. Nyoka huyu kutoka chemchemu ya Rutale. Sasa inasemekana nyoka huyu kutokea chemchemu ya Rutale, inasemekana pindi anapokuwa anatoka upepo mwingi unakuwa unavuma mfano wa kimbunga cha vumbi. Sasa unaambiwa nyoka huyu Rutale inasemekana alikuwa na uhusiano na nyoka wa Burenga aliyekuwa akienda kunywa maji kwenye mto unaofahamika kama Katubuka. Nyoka wa Burenga alikuwa akivuka barabara ya Ujiji, eneo linalofahamika kama Mwanga Selemala, ambayo pia ni sehemu iliyokuwa ikiongoza kwa ajali sana, na mara nyingi watu wengi wakawa wanahusisha sehemu hiyo ajali zinazotokea ni kwa sababu ya nyoka huyu mkubwa.
Nyoka wa kipekee sana. Vijana waliokuwa wakipotea katika mazingara kwenye mto wa Kitumbuka, inakisiwa walikuwa wanachukuliwa na nyoka huyu, nyoka wa Burenga, na wanatafunwa. Maji ya Rutale inasemekana hayafahamiki haswa asili yake ni wapi. Unaambiwa chemchemu ilipo haifahamiki, ila katika eneo hilo, eneo la kiujumla limezungukwa na nyasi. Maji haya yanayofahamika kama maji ya Rutale inasemekana hayafahamiki haswa yanatokea wapi, hayafahamiki asili yake ni wapi. Yaani chemchemu ipo lakini haifahamiki maji hayo asili yake ama chanzo chake ni wapi. Ila katika eneo hilo ni eneo ambalo limezungukwa na nyasi kwa kiasi kikubwa sana. Baadhi ya vijana na wakazi ambao wanapatikana hapo Rutale walikuwa wanachukua madumu na kuchota maji hayo na kwenda kuyauza sehemu mbalimbali, ambapo moja kati ya kitu cha kipekee na cha kuvutia ni kwamba walikuwa wanavaa kengele za asili katika miguu yao, kisha wanachukua dumu moja wanaingiza mti na dumu lingine wanaingiza mti, wanaweka begani. Wakiwa wanatembea, zile kengele ndo zinawafahamisha watu kwamba maji ya Rutale yanapita, basi watu wanaita na wanayanunua. Sasa kutokana na uhaba wa maji huko mjini Kigoma miaka 1990 kuliweza kupelekea watu wengi sana kuanza kuchota maji katika sehemu hiyo ya Rutale kwa ajili ya matumizi yao. Inasemekana watu wakiwa wengi, jambo ambalo hupelekea kelele na fujo kuwa kubwa sana, basi maji haya yalikuwa yanageuka na kuwa maji mekundu mfano wa damu. Sasa inasemekana nyakati za jioni majira ya saa 12 kulikuwa na kiumbe kikionekana eneo hilo na ghafla kinapotea, watu wanatawanyika na kuanza kukimbia. Inasemekana pia kulikuwa na mpango kabambe wa kuyadhibiti maji ya Rutale, ambapo wadhamini walijenga mabomba wakaweka mifereji ili maji yatoke kwa utaratibu maalum na waweze kufanya biashara ya kuwauzia maji watu wa Kigoma. Hali ya ajabu iliyoweza kutokea ni hali iliyopelekea maji hayo kuanza kutoka yakiwa yameambatana na vinyoka vidogo vidogo vingi sana, na baada ya nyakati maji yaligeuka rangi na kuwa maji mekundu sana. Kwa hiyo zoezi la kuyadhibiti maji na kufanya biashara ilisimama na watu wakaendelea kuchota maji bure kama kawaida. Na huu unaotizama ndio mto unaofahamika kama Rutale, mto wenye maajabu ya kusisimua sana, ambapo sehemu ya kutolea maji kwa nyakati zingine maji yalikuwa yakiambatana na samaki wadogo wadogo wazuri sana, samaki wenye rangi za kumeremeta haswa, samaki wanaovutia kwa macho, mfano samaki wa mapambo. Ilikuwa hairuhusiwi kuwagusa ama kuwakamata samaki hao kutokana na imani za wazee wa kipindi hicho, ambapo samaki hawa walikuwa ni samaki wazuri sana, samaki ambao wana mvuto wa kila aina ya rangi. Samaki walikuwa wakiporomoka kuelekea katika ziwa Tanganyika na baadaye samaki hawa wanapotea. Maji haya kwa sasa yamepimwa na wataalam na pia yamethibitika kuwa yanafaa kwa afya ya binadamu, isipokuwa sharti la kuchota maji katika maeneo haya, hautakiwi kugombania maji haya ama kuleta fujo yoyote katika maeneo haya, kwani kwa kufanya hivyo inaaminika kunaweza kukatokea matukio ya mauzauza. Eneo hili kwa sasa lina mabomba makubwa yasiyo na koki na maji yanamwagika masaa 24 kwa kiasi kile kile. Maji yanachotwa katika mabomba na maji haya yanaendelea kumwagika moja kwa moja hadi ziwa Tanganyika. Inasemekana idara ya maji ilileta wadhamini kuja kufunga mitambo kama mradi wa maji. Kitendo cha kufanya hivyo, maji yalianza kubadilika na kuwa maji mekundu kama damu. Ikabidi wataalam watoe mitambo yao na kukabidhi mabomba makubwa ambayo ndiyo haya yanayomwaga maji masaa 24 miaka nenda rudi. Huu ndio mto Rutale, hairuhusiwi kuingia na viatu, na pia maji yake ni maji ambayo yanatakatisha nguo haswa. Sasa leo tukajaribu kutembea haswa, tukafika hadi huko Kigoma Ujiji kutizama moja kati ya historia ya kipekee ambayo inawezekana hujawahi kuifahamu. Nikasema leo wacha tuingie nyumbani Tanzania tutizame baadhi ya maajabu ambayo tutayapata ndani ya nchi yetu, na haya kweli tumeyapata kutokea huko Kigoma. Karibu sana, mimi naitwa Jimmygodfrey, hii inaitwa Bongo Star Media. Mwandishi ama chanzo ilikuwa ni Kigoma, Tanzania. Siku njema iwe nawe, karibu sana. Hii ni Bongo Star Media.